Basi na tuombe. Baba mwenyezi na mwenye rehema, kubali kusikia maombi yetu, utubariki kwa neno lako na ututie moyo. Kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Tuketi chini tafadhali. Wakristo wa kanisa letu la Emmanuel Nasokol ambaye tumekusanyika hapa, mniruhusu ni wasalimu nyote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Sala Yesu. Bwana asifiwe. Leo tunashukuru Mungu kwa Jumapili ya leo. Swali ambaye ningependa kukuuliza wakati nahubiri, je, kuna wakati umetaka kutoka pahali na usiangalie nyuma tena? Je, umewahi fika pahali na ukakaa na ukaona hapa ni lazima nitoke? Hapo pakaonekana ni ngumu sana, na pahali ambapo ulikuwa ukaona ni vizuri utoke, haistahili ukae hapo tena. Wanasema ya kwamba kuna hadithi ya mtu mmoja, yeye alipoangalia nyumbani kwake akaona kuko na shida mingi, hata mandugu zake walikuwa wanamdharau. Akaangalia, akahesabu na akasema, hapa mimi nataka kutoka. Yeye akaona hana maana, na yeye akafikiri yeye sio mtu anadhaminiwa. Mke wake alikuwa ameenda, yeye alikuwa amebakia peke yake, na akaona maisha yake anastahili kutoka hapa. Swali kubwa si penye unataka kutoka, je, unataka kwenda wapi? Huyu mtu yeye akaona ni vyema aende atoe maisha yake. Tena alipojiangalia akaona yeye ni mgonjwa, na watu walikuwa wakimwambia yeye sasa mambo yake imeisha. Akaona nataka nitoke hapa niende penye sitapatikana tena. Akanunua kamba, akasema nataka kwenda kujinyonga, sitaki kukaa hapa tena. Alipokuwa akienda kwa forest penye yako peke yake, akafunga kamba, yeye akaweka kwa shingo, na ingawa alitaka kwenda pahali hakujua anaenda wapi, angekuwa anaelekea jehanamu. Baada ya kuweka kamba, uchungu ikaingia, akapiga nduru. Kulikuwa na mtu karibu, akaenda akakata kamba. Alipokata kamba, huyu mtu akapumua, akapona. Akamuuliza, wewe ulikuwa unafanya nini? Akasema, nilikuwa nataka kwenda mbali. Kwa nini ulitaka kwenda mbali? Akamwambia, shida ya kwangu hautaweza. Mimi napitia mambo mengi sana, nyumba yangu imekaa vibaya, mke wangu alitoroka, hata watu wanasema mimi siwezi toboa, wengi wananidharau. Huyo jamaa akamwambia, na unajua mimi napitia hali ngumu kukushinda. Je, unajua hata mimi sina shamba? Je, unajua kitu ambacho mimi napitia? Lakini hata mimi nilikuwa ninaenda kama penye ulitaka kuenda, lakini nikakutana na mtu mmoja akatembea nami kwa hii barabara. Huyu mtu akamwambia, mtu gani huyu alitembea na wewe akakusikiliza? Akamwambia jina lake ni Yesu Kristo. Huyu mtu akasema, hata mimi Mungu amenipa nafasi, mimi sitaenda tena, sitatoroka, nitarudi, lakini nikiwa na yule alitembea na wewe, jina lake ni Yesu Kristo. Huyu ndugu akamwombea na yeye akarudi nyumbani na mambo ikabadilika na akawa vizuri sana. Leo somo letu la kwanza nataka nikuambie ni hadithi ya watu waliokuwa wakitoka Yerusalemu, wanafunzi wawili, mmoja wao jina lake Cleophas. Hao Wakitoroka Yerusalemu. Kwa nini? Yesu alikuwa amesulubisha, amesulubiwa. Kitu cha pili, matumaini yao haikukua. Hata kwa maisha saa zingine unafika unaona hauna matumaini, ni vizuri utoke uende pale ambapo haujui. Hao wakaamua kwenda Emmaus. Kitu cha kwanza nataka niwaambie, kitu ambacho kinafanya watu kutamani kutoka ni shida zao. Kitu ambacho kinafanya watu watamani kutoka ni shida zao. Leo nataka niangalie shida ambayo ilifanya hao wanafunzi kutoka Yerusalemu jioni wakielekea Emmaus. Kitu cha kwanza, hawakuwa na matumaini tena. Yesu alikuwa amesulubishwa, amekufa na amezikwa kaburini. Wakati mwingi tunakosa matumaini, tunaona haya hayatawahi kubadilika, chenye ninapitia sitawahi kubadilika tena, haitawahi badilika tena. Kwa hivyo unaamua kutoroka, lakini hata penye mtu anaenda hakuna suluhisho. Saa zingine suluhisho iko karibu na sisi. Kitu cha pili, hao watu walikosa imani. Wakati mwingi kitu inatufanya kutaka kutoroka ni kukosa imani. Ingawa walimjua Yesu Kristo na ingawa walimwamini, lakini walikosa imani ya kukumbuka atafufuka siku ya tatu. Chenye unapitia unaweza fikiri ni mwisho, lakini ukiwa na imani unajua it is not the end of the story. Ambia jirani yako, sio mwisho wa mambo haya. Sitakata tamaa. Hao watu walipoona Yesu amelazwa kaburini, hao wakaamua kutoroka, wakaona hapa ndio mwisho. Wakati mwingi kwa hii maisha watu wengi wanaona tumefika mwisho, hawakujua ni mwanzo kwa Mungu. Wakati unafikiri umefika mwisho, kumbe ndio Mungu anaanza kazi. Kitu cha pili, walikosa macho ya kuona nguvu za Mwenyezi Mungu. Kitu inafanyanga watu kutoroka ni kukosa kutambua nguvu za Mwenyezi Mungu. Walifikiri kifo ni kubwa, lakini ukweli ni ya kwamba Mungu ni mkubwa kushinda kifo. Yeye ni mkubwa kushinda mambo yote ambaye tunapitia, na yeye ni mkubwa. Siku ya Alhamisi tunatoka ushirika vizuri sana kwa mama yangu Magi. Mimi nikachukua nikapanda pikipiki na mzee Lokolia, tukaenda town. Kufika town tukaachana. Mimi nikamwambia acha nifike pahali. Nilipokuwa nikitembea kwa barabara, nilikuwa naangalia upande huu, upande ile ya Kapenguria. Pikipiki ikakuja, nimesonga kando ya barabara, badala ya kupita huku ikanifuata penye nilikuwa, na mimi ndio nikakuwa brake ya pikipiki. Na baada ya kunigonga huyo mtu akanitukana tena, karibu nitoroke kwa imani niseme hata tupigane. Wakati mwingi unajaribiwa, wakati macho inafungwa, unakosa kujua wewe ni Mkristo, wewe umeitwa na utakani kulipa mabaya kwa mabaya, inatakana ulipe mabaya kwa mazuri. Watu wengine wanatoroka hata matusi inaingia. Kitambo nikiwa college, kuna msichana mmoja alitembea akaanguka chini. Na mimi unajua kawaida Chepokosi wanapenda maneno mingi. Ni huyu dada yangu tu ndio aongeangi sana. Lakini sisi wote kejamengane tunapenda kuongea maneno. Nikapigia watu story. Nikamwambia unaona vile huyo msichana alienda akatereza akaanguka. Sikujua amekasirika yake yote. Vile ninaongea nikakumbuka wimbo Bwana Mungu na shangwe. Yaani niliona stars kofi yenye nilikuwa nimepigwa. Yaani nikaona vimulimuli. Nikakumbuka ukitoroka imani kama wewe ni Chepokosi, wakikupiga kofi nitakana upige huyo mama ngumi. Lakini kwa imani inasema ya kwamba ukipigwa upande hii boss unageuza pande hii ingine. Ingawa Lakini nilimsamehe. Kitu ambacho inafanya watu kutoroka ni shida. Kombelelio nyarle shida. Na hii shida inatokea wapi? Jambo la kwanza nimesema shida inatokea wakati unakosa imani. Unaona umefika mwisho, wacha nitoroke. Kitu kingine, macho imefungwa, hauoni neema ya Mungu. Kitu cha tatu, kufahamu imepotea. Wakati mwingine hasira inakufanya ufahamu inapotea, unasema mambo yote kwisha. Siku hizi watu wanasema kama mbaya mbaya. Sijui umewahi sikia watu wakisema mbaya mbaya, sijui wanamaanisha nini, inamaanisha nini wakisema mbaya mbaya? Yaani umefika mwisho, unataka kutoroka, unasema mbaya mbaya. Na pia hapo ndio pahali ambapo watu wanakosa matumaini. Na wakati alipokuwa akitoroka kutoka Yerusalemu, nashukuru Mungu kwa Yesu Kristo. Yesu hatuachingi tutoroke, akaanza kutembea na wao. Na akauliza, nyinyi mnaongea nini? Wakasema, wewe ndio mgeni Yerusalemu, wewe ndio hujui Yesu Kristo aliyehubiri akafanya miujiza, mwishowe akauawa na amezikwa. Hao wakati tunatoroka tunaelekea Emmaus. Habari njema ni ya kwamba Yesu atuachi. Mabistene tororo, yeye hawezi kutuacha. Yesu alitembea na wao, lakini walikuwa na shida, walikuwa bado wamekosa imani, macho imefungwa, hata hawakuona wanatembea na Yesu. Wakati mwingi sisi Wakristo tunatembea na Yesu na hatuoni ako pamoja nasi. Tunaona tu shida, tunasahau Yesu ako hapo. Yesu yuko karibu, ukimuomba anasikia na kujibu. Nataka niwaambie, Yesu alipotembea, kitu cha kwanza aliwasikia. Kama kuna mambo inakusumbua, usitoroke. Yesu yuko karibu na yeye ako tayari kusikia maombi yako. Iko mambo mengine hawezi ambia mtu yeyote, lakini habari njema ni ya kwamba Yesu anatusikia na hata leo anakusikia. Kuna wengine mambo inawasumbua ni school fees, wengine mambo inawasumbua ni mawazo ya hofu, matarajio ya siku za usoni, lakini wakati mwingi tunakosa kufunguliwa macho na kuona Yesu yuko pamoja nasi. Kitu cha kwanza, yeye anatusikia. Kitu cha pili, anatembea pamoja nasi. Walipoenda Emmaus, Yesu alikuwa pamoja na wao. Hata mimi nawaambia wapendwa, haijalishi chenye unapitia, Yesu yuko pamoja nawe. Kuna mtu mmoja alikuwa anaonyeshwa maono, akaonyeshwa ya kwamba walipokuwa wakitembea kwa safari yake, wakati mwingine mguu ilikuwa nne na wakati mwingine mguu ilikuwa mbili. Alipoona miguu mbili ya mtu, na walikuwa watu wawili, yeye na Yesu wanatembea. Wakati mwingine miguu ikabakia mbili peke yake, na akasema wakati huo ndio shida ilikuwa mingi, na akauliza Mungu, inaonekana wakati wa shida wewe ulikuwa umeniacha. Akamwambia, hapana, sikuwa nimekuacha, wakati wa shida ndio nilikuwa nimekubeba. Ninaomba ya kwamba ugundue wakati unapotamani kutoroka, wakati unapoona mambo ni ngumu, when you want to give up, unapoamua kubeba mkono, hapo ndio Yesu anakubali kutembea pamoja nawe. Kitu cha tatu, hao watu wakaona Yesu akajifanya kama anataka kuenda, lakini hao watu wakamuita na wakamwambia, Yesu, tafadhali ingia na ukae pamoja nasi. Wakati ninapotoroka, wakati mwingi ninahitaji kumuita Yesu Kristo ndio aingie ndani ya maisha yetu. Na Yesu akikuja ndani, analete uponyaji, analete amani, analete ushindi, analete matumaini na analete nguvu zitokazo kwake. Kuna wale ambao maisha na mambo yanatupitisha katika ugumu, lakini Yesu yuko pamoja nasi. Na Yesu akiingia popote analeta mabadiliko, analeta uponyaji, analeta msamaha, analeta nguvu, analeta matumaini. Mimi form 3 mambo yangu ilikuwa mbaya. Nilikuwa na miaka 15. Nilikuwa navuta sigara, nilikuwa navuta bangi. Barua yangu ya living certificate ilikuwa mbaya sana. Waliandika conspiring, waliandika Chesosi is a man of average academic abilities, though susceptible to influence. Living certificate iliandikwa mbaya. Mimi nilikuwa nimeanza kutoroka. Maisha yangu haikukuwa mazuri, lakini nikaamua kumfuata Yesu Kristo. Nikampokea yeye, na yeye akaingia ndani ya moyo wangu. Na kutokea nikiwa na miaka 17 nimemtumikia yeye na sijawahi juta. Yeye akiingia ndani yako anatujaza, anatusamehe, anakupa amani na anakupa matumaini. Ninaomba wapendwa, katika jina la Yesu Kristo, usiruhusu Yesu apite. Wimbo tunaimanga usini Mwokozi unisikie unapozuru wengine usini. Nashukuru hao watu walimwambia Yesu, rudi, ingia kwangu, usinipite, nahitaji baraka. Na Yesu kwa neema yake akaingia. Na alipoingia, kitu cha kwanza Yesu anapoingia analete neno lake. Akawahubiria kutokea Musa, akawaambia maneno ambaye yalibidi kutokea, na akawaelezea mpaka mwishowe akamwambia kuhusu Yesu Kristo. Na Yesu alipoingia, mioyo yao ikabadilika, wakatoka kutoka kwa hofu wakaingia kwa matumaini. Yesu anapoingia anabadilisha maneno. Hata leo Yesu amekuja nasi, amekuja kwetu kupitia kwa neno lake, na yeye atabadilisha mambo. Kama ulikuja umevunjika moyo, Yesu atakutia moyo. Kama ulikuja ni mgonjwa, yeye ni mponyaji. Kama ulikuja na mawazo, anaondoa mawazo. Na baada ya kukutana na Yesu katika hii safari, akagawa mkate. Na alipogawa mkate, macho yao ikafunguka na wakaona ni Yesu aliyefufuka. Safari yao ikabadilika. Watu waliokuwa wakienda Emmaus kwa hofu na kukosa matumaini wakakutana na Yesu njiani. Yesu akajifunua, na baadaye wakaamua kurudi Yerusalemu. Waliokuwa wakitoroka wakarudi katika jina la Yesu Kristo na wakarudi na ushuhuda. Ninaomba kama kuna jambo ulikuwa umetoroka, katika jina la Yesu Kristo ukikutana naye, rudi kwa imani, rudi utangaze Yesu aliyefufuka. Yesu aliyefufuka anaponya, yeye anaokoa, na yeye anakutana na watu wake. Rudi utangaze Yesu. Kitu cha pili, rudi utangaze Yesu ambaye anakumbuka. Yesu alikumbuka hata Petro na akaambia, rudi mumwambie ujumbe. Wakati mwingi Yesu anaturudisha na Yesu anafunuliwa kwa kila jambo. Nikimalizia leo, nataka kusema haijalishi penye unataka kutoroka, Yesu anabadilisha mambo yote. Yesu ako tayari kukusikia. Yesu ako tayari kuandamana pamoja nawe kwa chenye unapitia, na baadaye Yesu atakupa neno lake, na yeye atakuponya na kukubadilisha, na penye ulikuwa ukitoroka atakurudisha, upokee amani, upokee uponyaji na baraka zake. Mungu wa amani awabariki. Mungu wa amani awe pamoja nanyi, na chenye tunahitaji kwake atatupa. Kwa sasa ningependa kuomba pamoja nawe.
Ukihitaji kuomba pamoja nami, simama katika jina la Yesu Kristo na nitaomba pamoja nawe. Na tuombe. Baba mwenyezi na mwenye rehema, kuna mambo mengi tumetaka kutoroka kwa sababu ya hofu na hata kusumbuka na kukosa nguvu na matumaini. Baba mwema, ufunue macho yetu tukuone wewe. Tena na mahitaji yetu, utusamehe dhambi, utubadilishe, utuguze na utuponye, utuondolee hofu na utupe nguvu na matumaini. Utubariki Bwana Mungu, nena pamoja nasi ukitusaidia kwa kila jambo. Asante kwa sababu wewe ni Mungu mwema na Mungu mwaminifu. Kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Asante. Keti chini tafadhali.